Na dakika 45 zimemalizika na Yanga wameibuka na ushindi wa 5G dhidi ya Polisi Tanzania. Niko na shabiki wa Yanga hapa tupate maoni yake. Kwanza habari?
Salama, niambie ndugu yangu.
Safi, hongera na mchezo.
Nashukuru Mungu.
Mmeshinda goli 5. Huu ujumbe unapeleka wapi?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji wote aliyeumia pande zote mbili. Tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi inayofuata Jumamosi tarehe 24. Mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu leo. Umeona leo watu tumekuja, lakini sio wengi sana. Lakini naomba Jumamosi tuwe wengi ili tuweze kuwapa wachezaji wetu vibe, tuweze kupata matokeo.
Unadhani Yanga wamekuwa ni wazuri upande gani mpaka kupata mabao 5?
Yanga ni timu nzuri kama nilivyosema kutoka mwanzo. Ukicheza na Yanga ukifunguka utafungwa magoli mengi. Kama ukidefense kidogo unaweza ukafungwa magoli machache. Polisi walishindwa kuwaheshimu Yanga. Wameona kama wanacheza na timu ya championship wenzao. Kwa hiyo wameshindwa kuwaheshimu, wamefungwa goli 5.
Tunaelekea mchezo unaofuata sasa. Kuna watu wanaweza wakasema mechi ya leo mmepiga bomu monchwali. Unawaambia nini?
Mpira siku zote hauna kupiga bomu monchwali. Na kukumbusha 2018 Man City, na kupeleka Ulaya kidogo. Man City alicheza na nani? Wigan. Wigan ilikuwa nafasi ya 20. Man City kachukua ligi kuu. Wigan kamfunga Man City dakika ya kwanza. Mpira unaanza tu Man City kafungwa. Wigan kaenda amechukua kombe. Man City bingwa wa ligi. Wigan kachukua kombe la nani? FA nadhani kachukua. Kwa hiyo mpira hauna timu ndogo, hauna timu kubwa. Ukiingia kwenye mfumo utafungwa.
Tumemwona Joseph Guede amerejea sasa na akatupia goli 2. Unamwambia nini Joseph Guede?
Kwanza Guede ni mchezaji mzuri.